Kawaida, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV, tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na historia mbalimbali au simulizi mbalimbali zinazohusu maisha yetu au uhalisia wa maisha ya kila siku. Tumekuwa tukikuletea vipindi mbalimbali kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na msimulizi wako na mtangazaji wako ni Musa Bigambo katika chaneli hii ya Musa Bigambo TV. Endelea kuwa na mimi katika siku hii ya leo ambayo nimekuletea simulizi nyingine inayohusu uchawi wa Bibi Kimario. Uchawi wa Bibi Kimario. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika chaneli hii ya Musa Bigambo, uendelee kunufaika na kuburudika na kupata elimu mbalimbali. Endelea kuwa na mimi ili upate burudani zaidi na elimu mbalimbali. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV, leo nimekuletea makala nyingine tena, historia au hadithi moja inayomuhusu bibi mmoja aliyekuwa anaitwa Kimalo. Bibi Kimalo alikuwa anaishi katika kijiji cha Mloka. Alikuwa anaishi katika kijiji cha Mloka, na tunaona katika kijiji hicho cha Mloka kilikuwa kina wakazi wengi sana ambao walikuwa wakiishi katika kijiji hicho. Tunaona walikuwepo wa mama, wa baba, wa kaka, wa dada pamoja na watu mbalimbali au lika mbalimbali ambao walikuwa wakiishi katika kijiji hicho. Lakini tunaangalia kwamba katika kijiji hicho Bibi Kimario alionekana kuwa ni tishio kubwa sana, ambayo alionekana akifanya maajabu makubwa sana ya kimiujiza ambayo iliwatia watu hofu kwa kuwa na mtu wa namna hiyo. Bibi Kimario katika kijiji cha Mloka amefanya vitu vingi sana. Tunaona yeye alikuwa akiishi na watoto wake 10, yani wajukuu zake. Tunaangalia kwamba yeye alikuwa akijishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo, lakini baadaye kutokana na umri ulivyokuwa ukienda, Bibi Kimario alionekana nguvu zilianza kumuishia. Lakini kabla nguvu hazijaanza kumuishia, tunaona amefanya vitu vingi sana ambavyo vilikuwa ni vya kishetani au ambavyo sio vya kiutu katika jamii ambayo tunaijenga sisi kama wananchi huru. Bibi Kimario alianza kazi za ushirikina akiwa mdogo sana, ambaye alilisishwa na mama yake mzazi ambaye alifariki kwa kung'atwa na nyoka. Mama yake Bibi Kimario siku moja aliamka na kwenda shambani kulima. Alipokwenda shambani kulima, alilima na baadaye kusenya kuni na kurudi. Alipokuwa akirudi katika pori moja, alikutana na joka kubwa kweli ambalo lilimgonga chini na kumaliza papo kwa papo. Lakini wanakijiji walipokuwa wakipita walikuta ni maiti. Kwa hivyo mama yake na Bibi Kimario aliuawa kwa nyoka mkubwa sana alipokuwa akitoka shambani kulima. Badala ya hapo, katika historia hii inaonyesha kwamba mama yake Bibi Kimario ndiye alikuwa mchawi sugu sana katika kijiji hicho cha Mloka. Tunaona aliua watu wengi sana. Ulikuwa ukinyanyuka tu kidogo kimaendeleo katika kijiji hicho, basi jua ya kwamba hautamaliza miezi au mwaka, utakuwa umeenda na maji. Katika kijiji cha Mloka ilionekana kwamba watu vifo vilikuwa vikifatana mwezi kwa mwezi, yani nikiwa na maana ya kwamba mwezi huu anakufa mtu, mwezi wa pili anakufa mwingine, mwezi wa tatu anakufa mwingine. Lakini inasadikika kwamba katika kijiji hicho mama yake na Bibi Kimario alikuwa ukimkosea tu na akakunyoshea kidole hivi, basi wewe utakuwa umekwenda na maji. Siku zilipoenda na kusonga mbele, ilifikia hatua kijiji kikao na kuambia watu ambao walikuwa katika bodi ya serikali za mitaa kwamba wanataka kufanya mbinu za kumuua mama yake na Bibi Kimario. Lakini katika jitihada hizo tunaona kwamba kuna watu ambao walienda kufanya vitu vingine kwa waganga, wakawa wamemtumia nyoka hiyo ambayo ilikuja ikamuua kipindi ametoka kulima. Ama kweli mganga hajigangi. Kabla mama yake na Bibi Kimario hajafariki au hajapoteza maisha, tunaona kwamba alikuwa na uhusiano mkubwa sana ambaye na aliyekuwa mtoto wake ambaye ni Bibi Kimario, ambaye ndiye alikuwa akitarajia kwamba huyu ndiye atakuwa mrithi wake wa madawa pamoja na vitu mbalimbali. Tunaona alimrithisha vitu mbalimbali ikiwemo ni dawa, ikiwemo ni njia nyingine sana ambazo zilimfanya yeye kuweza kuendeleza shughuli hizo za kishirikina katika kijiji hicho. Baada ya mama yake kufariki, Bibi Kimario sasa ndo alishika kijiti cha uchawi katika kijiji hicho cha Mloka. Tunaona watu walikuwa walali usiku, alikuwa akipita usiku akienda akiwanga mabatini akifanyeje, lakini tunaona watu walikosa sana amani. Sasa ikawa imehamia kwa mama yake na Bibi Kimario. Sasa ni Bibi Kimario mwenyewe anaanza kutesa kwa zamu. Kuna vijana wawili waliokuwa wamesoma sana kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Vijana hao inasadikika ni kwamba walikuwa ni mapacha, lakini walikuwa na akili sana. Walipomaliza darasa la saba walifaulu kwenda katika shule ya upili iliyoko katika kijiji cha Mloka. Lakini baada tu ya kufaulu masomo yao na kwenda sekondari, tunaona waliporudi siku wamefunga shule, wamerudi katika kijiji chao cha Mloka kusalimia wazazi wao. Tunaona walishtukia tu kwamba wanaugua kichwa wote wawili. Kichwa, kichwa kikawa kichwa, kichwa kikawa kichwa, na matokeo yake tunaona walifariki. Na pia tunaangalia kwamba ulikuwa mgeni yoyote ukija katika kijiji cha Mloka ulikuwa uweje kwa tahadhari, maana Bibi Mloka alikuwa Bi Kimario alikuwa akishuhudia vitu vyote vilivyokuwa vikiendelea katika kijiji hicho. Yaani ulikuwa ukija katika kijiji hicho lazima uwe makini sana, atakuwa amejua tu kwamba wewe ni mgeni wa kijiji hicho. Kwa hivyo watakufanyia mambwenge yote ili uweze kuzurika tu. Vijana ambao ni watoto wa kike, mimba zilikuwa zikitoka ovyo, unasikia mara fulani amejifungua mtoto amefariki. Kumbe Bi Mloka, Bi Kimario alikuwa akiwachukua kwa njia za kishirikina. Kwa hivyo tunaona ni vitu vingi sana ambavyo vilitokea. Vifo vilikuwa ni vya kutisha kweli kweli katika kijiji cha Mloka. Ambaye alikuwa akitikisa kijiji hicho alikuwa ni Bibi Kimaro. Bibi Kimaro huyo na yeye pia alikuwa na wajukuu wake ambao walikuwa akiishi nao, lakini tunaona kwa baadaye watoto wake wakaja wakawauma. Baada ya kuwaundia njama kwenye watoto wake nao, watoto watano siku moja walikuwa wakienda kuogelea majini. Walivyokuwa wakiogelea majini, wote walipotea kwenye maji na makurudi. Bi Kimaro alikasirika sana na kutangaza kwamba aliyewachukua watoto wao na yeye lazima kwende na maji. Alipotangaza katika kijiji hicho kwamba atalipiza kisasi kwa watoto wake, kwa ambaye alikuwa amewachukua watoto wake, lakini kijiji hakikujali. Bi Mloka alifanya kwa aina zote. Sasa alianza kusema kwamba nitawamaliza kijiji chote na hamna sehemu ya kunipeleka. Bi Kimaro siku moja alikuwa akisenya kuni. Alipokuwa akisenya kuni kwa ajili ya kuandaa chakula, alipofika nyumbani alikuta mji wake, yani anaangalia kama ni bahari yuko pale. Akijaribu kwenda anazama, akijaribu kwenda anazama. Sasa kumbe kuna wajanja wenzake walikuwa wakimuai kabisa na kusema kwamba huyu leo ndo utakuwa ni mwisho wake. Bi Kimaro alijaribu kwenda lakini alishindwa, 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 lakini baada yake alidondoka chini. Baada ya kudondoka chini, na wanakijiji walimvamia hapo hapo na kuanza kumpiga na kumpiga na kumpiga kwa kila kitu, wenye mawe, wenye nini, wakachoma na nyumba pia. Hata wale watoto wake watano waliokuwa wamebaki, kuachana na wale tano ambao walikuwa wamefia kwenye maji, nao wakawachoma kwenye nyumba pamoja na bibi huyo. Jamani, jamani, sasa angalieni kwamba Kosa lilikuwa la Bi Mloka, Bi Kimario, ambayo alitoa uchawi kwa mama yake, lakini wananchi wakaja wakamuua yeye pamoja na watoto wengine ambao walikuwa hawana hatia kabisa. Ama kweli hasira ni hasara. Jamii, hebu tuangalieni kabisa kwamba mambo haya ya uchawi sio mazuri. Hebu tuweze kuchukua jamii au kuenda na jamii ambayo yenye kimaendeleo inayopinga mambo kama haya ya kishirikina. Na majambo kama haya yanapotokea, hebu tusichukue hasira ya kuwaumiza na wengine wasiokuwa na hatia, kwa sababu fagio la chuma liliwapitia wenye nalo na wasiokuwa nalo. Sasa cheki hadi watoto walipoteza maisha kupitia tabia za Bi Kimario. Kwa hivyo tunaona kabisa kwamba jamii hapo muda mwingine tunaomba tujirekebishe, tuache uchawi. Kwa vijiji vingi sana ambavyo vimekuwa vikikwamisha maendeleo, watu hawataki kuona watoto wao wamesoma, wamerudi nyumbani kusalimia, wanawaua. Wakiona umeinuka tu kimaendeleo katika kijiji hicho, wanakumaliza. Sasa jamii yetu tutaendelea lini? Tutafikia wapi? Kwa nini tusiwe kama wenzetu ambao wanakuwa hawana ule wivu wa kimaendeleo au ule wivu kufikia hatua kwamba unamuua mtu ili asiendelee? Sasa hapo tutakuwa jamii au tutakuwa tunabomoa? Nafikiri tutakuwa tunabomoa jamii. Katika vijiji vingi sana katika nchi tunaona kabisa tabia hizi zipo za ushirikina na uchawi, na sio vijijini tu, mpaka hata mijini uchawi upo, watu wanaroga. Kwa hivyo mimi ninapinga kabisa kwamba masuala ya ushirikina na uchawi katika familia nyingi sana au katika vijiji au mijini, naombeni tuacheni hizo tabia ili tuweze kujenga jamii yenye nguvu. Bimloka Bi Kimario alifariki, mama yake alifariki. Kwa hivyo tunaona kwamba walipoteza maisha, wakawaua na watoto wengine ambao walikuwa hawana. Mwisho wa siku familia ile haikuendelea na mwisho wake ukawa hapo, amepotea yeye, amepotea watoto naye amewapoteza, nikikwamisha maendeleo katika taifa letu. Kwa hivyo ndugu zangu, ulikuwa na mimi Musa Bigambo katika chaneli hii pendwa ya Musa Bigambo TV. Leo nilikuwa nimekuletea historia na simulizi ya uchawi wa Bi Kimario katika kijiji cha Mloka. Kwa hivyo hii ni episode ya kwanza, endelea kufuatilia episode ya pili nitakayokuletea siku ya Jumatatu. Endelea kuwa na mimi na unapotembelea katika chaneli yetu ya Musa Bigambo TV, usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe. Kufanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Naomba uendelee kunisupport katika kazi zangu na tuendeleeni kushikamana. Niwatakie usiku mwema. Kama kawaida, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV, tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na historia mbalimbali au simulizi mbalimbali zinazohusu maisha yetu au uhalisia wa maisha ya kila siku. Tumekuwa tukikuletea vipindi mbalimbali kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na msimulizi wako.